Za vijana wa Mbeya City ni faida kubwa sana kwao, lakini inaweza kuwa faida kubwa pia kwa wachezaji.
Amekiwa Eliud Ambokile katika nafasi, weka tena. Oh! Faida ya kuingia Eliud Ambokile inaonekana. Pasi yake moja kwa moja Maulid Shaban anaigonga kichwa na tinga wavuni na kumshinda mlinda mlango Mohamed Bomoa. Mwanzo mzuri kwa Mbeya City.
Kabisa, mwanzo mzuri kwa Mbeya City, na unaweza kusema furaha inazidi kina kwa vijana wa Mbeya City. Eliud Ambokile mwamba huyu hapa amekuwa na wakati mzuri toka ameingia, anaweza kuweka goli lingine. Maulidi Shaban anaweza kusema alisetiwa vizuri kabisa na mchezaji mzoefu, mimi namuitaga mwamba huyu hapa Eliud Ambokile, akamwekea mchezaji Maulidi Shaban ambaye kufunga imekuwa kitu cha kawaida kwake, na ameweza kufunga goli lingine, na naweza kusema ameongeza goli lingine kwa upande wake, magoli 10 mpaka sasa kwenye NBC Championship League. Amekuwa na wakati mzuri na anaweka goli la pili kwa Mbeya City. Furaha nzuri zaidi kwa Mbeya City mpaka sasa, wakati mzuri zaidi kwao.
Picha ya kwanza imekuwa vizuri, tazama ilivyokuwa, alichezwa pasi akaekewa Eliud Ambokile, akaangalia ndani kuna nani, kapigwa moja kwa moja, kaigonga kichwa ikatinga wavuni Maulid Shaban. Bao la pili kwa upande wa Mbeya City. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilika vyema, Mbeya City akipata uongozi wa mabao 2-0 mpaka sasa. Akianza vizuri Andre Kiumbe akifunga bao la kuongoza, lakini pia Maulid Shaban akifunga bao la pili la kuongoza na kuweza kufanya dakika 45 kwa nzuri kwa upande wa kikosi cha Mbeya City.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.